Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Ninakusalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni mimi mtumishi wako Pudensiana ambaye nimepata tena kibali cha kusogea mbele zako na kukuletea neno au ujumbe wetu wa leo. Kabla hatujajua ujumbe wetu wa leo unatufundisha kuhusu nini au leo tutajifunza kuhusu nini, basi tumuombe Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa majira na nyakati kama hizi ambazo Baba mtumishi wako nimepata kibali tena cha kusogea mbele zako kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako. Mwenyezi Mungu, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Sante Baba kwa kibali ambacho umenipatia. Ninajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui. Ninakwenda kinyume na mapando yote ya kipepo. Ninakwenda kinyume na mishale yote inayorushwa kunielekea Jehova. Ninakwenda kinyume na wakuu wote wa anga la mahali hapa nilipo. Ninakwenda kinyume na wakuu wote wa giza. Ninakwenda kinyume na miungu ya mahali hapa. Ninakwenda kinyume na mawakala wote wa shetani Jehova. Ninapinga mauti na kuzimu hazina mamlaka dhidi yangu Jehova. Ninasambaratisha kila michoro yote ya uovu Bwana. Ninasambaratisha na kutegua kila mitego iliyotegwa dhidi yangu Bwana, ili ujumbe huu uliokusudia kuwafikia watu wako usiweze kufika. Baba, ninasambaratisha na kutiisha chini ya mamlaka yako Jehova. Kila nguvu zinazovutana na mimi Bwana, ninazitiisha chini ya mamlaka yako katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba Mungu Mwenyezi, ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninajifunika kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatakasa kinywa changu Jehova, ninatakasa kinywa changu katika jina la Yesu. Na kukaribisha Roho Mtakatifu ukanitumie sasa, ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako, ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa wale waliokusudiwa. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa, karibu mahali ambapo kila mmoja atakayekwenda kusikiliza hili somo, ukakamate ufahamu wake, ukakamate akili zake, ukakamate, ukamwongoze, ukamtiishe, ili hili somo likapate kumgeuza, akapate kuanza mwanzo mpya katika maisha yake. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nami. Ingia ndani yangu sasa, ukaoperate ndani yangu Roho wa Bwana, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, nimeomba na kushukuru, nikiliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinasema mwana mpotevu. Amina. Mwana mpotevu. Tutakwenda kuangalia maandiko matakatifu ya Mungu kabla hatujapoteza muda sana. Twende tukajifunze maandiko matakatifu ya Mungu kuhusu mwana mpotevu. Tutaangalia kwenye kitabu kitakatifu cha Mungu Luka sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 24. Nitasoma haraka kidogo. Neno la Mungu linasema kutoka Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 24. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia mali yote, njaa kuu iliingia nchi ile. Njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi nipo hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, Nimekosa juu ya mbingu na juu ya mbele zako, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea kwa haraka kidogo huyu mtoto ambaye huyu baba alikuwa na wana wawili kama tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu. Alikuwa na mtoto wake, watoto wake wawili wote wa kiume, mkubwa na mdogo. Lakini wakaomba wagawiwe sehemu ya ulisi kutoka kwa baba yao. Baba yake hakuwa na hiana, hakuangalia kwamba iweje nianze kugawa ulisi wangu ningali hai, kwa sababu huyu mdogo alikuwa ametoa hilo wazo. Basi babaye hakuwa na shida, akaamua amgawie kile kilicho chake ambacho yamkini baba yake angekufa, hicho ndicho ambacho angekirithi. Baba yake akaamua ampe. Yule mtoto alipopokea ile mali, hakukaa muda mrefu kwa baba yake, akaamua kuondoka. Akaenda nchi za mbali kama maandiko yanavyotuambia. Alipofika huko, alipokuwa amekwisha kutumia, alipofika huko akatapanya mali zake kwa maisha ya uasherati. Tazama, amepewa kilicho chake, lakini ni namna gani amekitumia hiki kilicho chake? Ni cha kwako sawa, umekitumia kwa matumizi gani? Alichokifanya yeye tena hapo alikuwa anaongozwa sasa na shetani, sio roho wa Mungu. Akaenda kutapanya na kufanya maisha ya uasherati. Ina maana alifanya starehe zote ambazo anazijua kwenye hiyo nchi alipokuwa. Na kwa sababu hela ilikuwa inatoka haingii, Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Maona eh? Hebu angalia, yamkini hii nafsi moja ambayo ilikuwa imepotea, kwa sababu huyu ni mwana mpotevu. Umeona, huyu ni mwana mpotevu. Alipokuwa ameshapewa kilicho chake, kaenda kule, katumia ile mali kwa maisha ya usherati. Alivyomaliza mpaka senti ya mwisho, njaa ikaingia kwenye ile nchi. Hivi unaweza kujifikiria kwa nini njaa iliingia kwenye ile nchi? Njaa iliingia kwenye ile nchi kwa sababu huyu mtu mmoja tu ndo alisababisha majanga kwenye nchi nzima. Hii nafsi moja ambayo Mungu alikuwa anaitaka ilisababisha majanga kwenye nchi nzima, nchi ambayo haikuwa hata ya kwake. Kwa sababu Mungu asingeachilia njaa kwenye hii nchi, yamkini huyu angetafuta hata kazi, angetafuta hata minsi ya kupata hela, akaendeleza uasherati wake, akaendeleza kufanya anasa, akaendeleza kufanya starehe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameikusudia hii nafsi moja kuiokoa, akasema nitaiokoaje hii nafsi ili igeuke itubu, ili igeuke iache njia zake mbaya, ili igeuke ijutie yale anayoyafanya. Ni lazima hii nchi niipige kwa njaa. Nikishaipiga hii nchi kwa njaa, huyu atakosa cha kufanya. Atakosa cha kufanya. Akikosa cha kufanya, akikosa chakula, atakumbuka kurudi kwa baba yake. Ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye ni mgeni amesababisha majanga kwenye nchi ya ugeni. Lakini ni nini? Ni Mungu alikuwa anaitaka nafsi yake ili aweze kuiokoa. Kwa hiyo Njaa ilipokuwa kali sana, akaenda, mstari wa 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Kwa sababu alikuwa hana kazi nyingine sasa ya kufanya, ikabidi akapewe kazi ya kulisha nguruwe. Tazama utajiri kiasi gani aliyouacha kwa baba yake, lakini kwa sababu ya kupenda anasa akaenda sasa kuangukia kwenye mikono ya kulisha nguruwe. Tuendelee tuone. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Njaa jinsi ilivyo kali, hakuna mtu wa kumpa chakula, akawa anatamani walau nile chakula wanachokula nguruwe, walau nile chakula wanachokula nguruwe. Lakini ukimuuliza huyu mtu, mpaka haya yanakukuta kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kumbe ni kwa ajili tu ya dhambi, kumbe ni kwa ajili tu ya anasa, kumbe ni kwa ajili tu ya uasherati, kumbe ni kwa ajili tu ya kiburi, kumbe tu ni kwa ajili ya uchoyo, kumbe tu ni kwa ajili ya kila aina ya dhambi ambazo watu tunazifanya. Huyu ametolewa tu kama mfano, lakini tupo watu wengi ambao tunatenda dhambi, tunagalagala kwenye tope la dhambi na hatutaki kutoka. Hatutaki kutoka kwenye lile tope la dhambi. Tunahisi kwamba tulipo tuko sehemu sahihi. Unahisi kwamba ninachokifanya ninafanya kitu sahihi, kumbe haufanyi kitu sahihi, bali ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameshafanya vyote, ameshaona jinsi njaa inavyomkamata, ameshakumbuka sasa. Ashukuriwe Mungu aliyempa neema na akili ya kumkumbusha. Mwingine hata haangalii ni wapi alipoanguka akatubu, haangalii, hakumbuki, lakini huyu alikumbuka. Ashukuriwe Mungu ambaye wewe ukitenda dhambi anakukumbusha, Roho wake Mtakatifu anakwambia hapa umekosea, nenda katubu. Ashukuriwe Mungu anayekukumbusha ukatubu. Inakuwaje kama umetenda dhambi na usikumbuke kujua kwamba hii ni dhambi natakiwa kutubu? Ukifa unakwenda wapi? Sikiliza mstari wa 17 unaleta matumaini. Alipozingatia moyoni mwake alisema, akazingatia moyoni mwake, akaanza kusema yeye mwenyewe, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Yeye mwenyewe akaanza kujisaili ndani ya moyo wake, hivi imekuwaje? Mbona baba yangu ni tajiri? Mbona baba yangu ana wafanyakazi wengi na anaweza kuwahudumia? Inakuwaje mimi leo mtoto wa tajiri niko hapa ninakula chakula pamoja na nguruwe? Inakuwaje mimi leo mtoto wa tajiri ninakufa na njaa tena katika nchi ya ugeni? Yamkini hata maiti yake ingetupwa tu ovyo huko. Akakumbuka ni wapi alipoanguka. Akakumbuka, akazingatia moyoni mwake. Kuzingatia moyoni mwako ni wewe uliyetenda kosa, ukakumbuka kwamba hili ni kosa, hapa nimekosea. Unaanza kujisaili, imekuwaje? Kwa nini nimefikia hapa nilipofikia? Ni wapi nilipoharibu? Ni wapi nilipoanguka? Nimejikwalia wapi nikaenda kuangukia wapi? Ukishajua wapi ulipojikwaa na wapi ulipoangukia, amka. Amka, jikung'ute mavumbi. Jikung'ute mavumbi, simama. Ujioshe, utubu. Umeona eh? Sasa yeye akazingatia moyoni mwake. Ehe, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza? Mimi nipo hapa ninakufa na njaa. Mstari wa 18 anasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Huyu mtu ameshatambua kosa. Ameshatambua ni wapi alipokosea mpaka anafikia hivyo alivyofikia, mpaka anafikia kuishi maisha anayoyaishi. Akagundua kwamba nimekosa. Baada ya kugundua kosa, anaamua kurudi kwa baba yake aliyemkosea ili akatubu. Jinsi alivyokuwa anapitia katika magumu, anatamani hata baba yake amgeuze kuwa kijakazi wake.
Mradi tu apate tonge litakaloingia katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Unaheri wewe ambaye unatenda maovu unakumbuka kutubu, kuliko yule ambaye ameanguka anaendelea kugaragara kwenye tope. Sikia baba anasema nini? Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Tazama, kama baba wa kidunia anaweza kumwonea huruma mwanaye, vipi kuhusu baba yetu wa mbinguni? Baba yetu wa mbinguni ni zaidi, kwa sababu nafsi moja inapopotea, Mungu anaumia. Yesu analia machozi kwa sababu anajua mateso ya kuzimu, kwa sababu anajua mateso na kifo cha mwenye dhambi, adhabu yake anaijua. Kwa hiyo huyu baba alipomwona mtoto wake hakujali kwamba huyu nilishampa urithi, huyu nilishampa mali, akaenda akazichezea. Hakujali. Alichojali ni nafsi hii imerudi. Alichojali ni nafsi hii imekombolewa. Tazama Mungu wetu alivyo ajabu. Mtu anaweza akawa amefanya mauaji ya watu wengi kabisa. Mtu mmoja anaweza akawa ameua roho nyingi kabisa zisizo na hatia. Paka nyinyi sasa binadamu ambao hamjui kusamehe mnasema huyu akifa ni motoni. La, Mungu akimpa nafasi ya kutubu, anatubu, anasamehewa na peponi anaingia. Ndio kanuni za Mungu. Ndio kanuni za Mungu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Huyu amekumbuka na baba yake anamwonea huruma. Baba yake anachukua jukumu la kuondoka mbio, anakwenda anamkumbatia, anamwangukia shingoni, anambusu sana. Ameshasahau yale aliyoyafanya huyu mtoto. Anachojali ni nafsi hii imeokolewa, nafsi hii imetubu, nafsi hii imegeuka. Kwa sababu kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuachilia. Kutubu ni kujutia. Kutubu ni mwanzo mpya. Unapokuwa umejua umekosea wapi, unapotubu hakikisha kwanza unageuza nia zako mbaya, unayaacha yale mabaya uliyoyatenda na unanuia kwamba sitaki kurudia tena. Ndio maana nasema kutubu ni kugeuka, kutubu ni kujutia, kutubu ni mwanzo mpya, unaanza maisha mapya. Haina maana wewe unayetenda dhambi halafu leo unapiga magoti, unaungama mbele za Mungu, unalia na kamasi zinakutoka, unamwambia Mungu nisamee, Mungu nisamee, halafu kesho unarudia tena ile ile dhambi. Huko sio kutubu, ni kumchezea Mungu. Huko sio kutubu. Kutubu ni kuacha kabisa kile ambacho kilikufanya utende dhambi. Kama ulikuwa ni mwasherati, ulikuwa ni mzinzi, acha. Kama ulikuwa unatembea na waume za watu, acha. Acha kabisa. Acha. Anza mwanzo mpya. Anza mwanzo mpya. Kama ulikuwa ni muongo, acha uongo. Acha kabisa. Anza mwanzo mpya. Ndiyo maana halisi ya kutubu. Usiwe mle mtu anayetubu leo, kesho anaenda anarudia lile kosa. Leo umeanguka umejichafua, leo umeanguka umejichafua, kesho unaomba toba, kesho kutwa unaenda kuanguka tena kwenye tope la dhambi. Huo utakuwa ni mchezo wa kuigiza. Ni Mungu gani ambaye umezoea kumtania? Ni Mungu gani ambaye anakubali kila siku unaingia kwenye toba? Ina maana unacheza mbele za Bwana. Bwana anataka utubu, ugeuke, uache njia zako mbaya, umtazame yeye. Na hakika Mungu ni Mungu wa rehema, anakusamehe, anafuta makosa yako, anaachilia na wala hatazikumbuka dhambi zako tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mstari wa 21 anasema kwamba yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kwa nini wanashangilia? Kwa nini wanachinja ndama?
Kwa nini wanamvika mavazi mazuri? Ni kwa sababu ya hii nafsi moja ambayo shetani alikuwa ameizinga, lakini imefanikiwa kuokolewa. Ndio maana wanafanya sherehe. Ndio maana malaika wanapoona nafsi moja imeokolewa, kunakuwa na shangwe na vigelegele mbinguni kwa nafsi moja tu kuokolewa. Leo hii wewe unashindwa kuithamini nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi inayopita. Dhambi. Ithamini nafsi yako. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za macho ya Mungu. Yesu analia kwa sababu anayajua mateso ya mwenye dhambi akisha kufa katika dhambi. Aheri wewe unayekumbuka kutubu na kuacha. Aheri wewe unayekumbuka kujutia. Aheri wewe unayekubali kugeuka. Aheri wewe unayekubali kuanza mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye Luka hii, Luka 5 mstari wa 31 mpaka mstari wa 32. Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu mwenyewe anakwambia hivi, wenye afya hawana haja na tabibu. Kama wewe ni mzima wa afya njema, huna shida ya kwenda hospitali. Unaenda hospitali kufanya nini? Huna shida na tabibu. Huna shida na kumeza dawa. Lakini Yesu hakuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, ili wapate kutubu. Kwa hiyo hata Yesu alipokufa msalabani hakufa kwa ajili ya wenye haki, amekufa kwa ajili ya hawa wenye dhambi. Lengo na mazumuni hawa waokolewe. Kama wewe tayari tiketi yako ya kuingia ufalme wa mbinguni tayari unayo, una haja gani tena? Yesu anawataka hawa. Anawataka hawa ambao wanajua kabisa parapanda ikipiga hawa wanaachwa. Hawa wanaachwa. Yaani Mungu anakuona wewe ni wa thamani kubwa sana mbele zake, lakini wewe huioni thamani yako. Wewe huioni thamani yako. Yesu analia kwa ajili ya nafsi yako, alafu wewe unayeliliwa huoni thamani ya nafsi yako. Wala huna hata shaka, wala huna hata uoga, wala huna hata hofu. Unacheza na dhambi, utafikiri unacheza sijui kitu gani. Unacheza na dhambi. Leo umegeukia huku, kesho umegeukia huku, kesho kutwa umepindukia huku. Unacheza tu na dhambi. Unaogelea tu kwenye tope la dhambi. Mungu anakwambia badilika. Unapousikia huu ujumbe ukachome ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe ndiye unayejijua kwamba unamkoseaje Mungu. Wewe ndio unajijua. Kuna mambo mengine unayafanya katika giza hata hakuna anayekuona, lakini Baba yetu aliye mbinguni, yeye aonaye sirini, anayajua matendo yako. Hii sauti unayoisikia imekuja kukuamsha kutoka kwenye usingizi. Imekuja kukwambia kwamba yale unayoyafanya sirini hakuna anayejua, ila Baba yetu aliye mbinguni aonaye paka sirini, yeye anakuona. Huna pa kujificha, huna pa kukimbilia, kwa sababu Mungu anayajua matendo yetu. Mungu anatuona mpaka mioyo yetu. Mungu anajua mpaka mawazo yetu maovu. Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu anajua kila kitu. Hatuwezi kumficha Mungu chochote. Kila kitu anakijua. Sasa nani nataka kukwambia nini? Geuka. Acha njia zako mbaya. Huwezi ukajua ni wakati gani Mungu ataitaka roho yako. Huwezi ukajua unakufa kifo cha namna gani. Wengine wanajipa matumaini, anasema nitakapoanza kuumwa, nikiona nimezidiwa sana hapa, najua kabisa ninakufa, nitakumbuka kutubu. Mungu kakwambia utakufa kifo cha kuumwa mpaka ufikie kusema kwamba huyu sasa hatujui kama kesho ataamka, ndio ukumbuke kutubu. Ukigongwa na gari ukafa hapo hapo. Ukilala usiku ukaamka usingizini umekufa. Unapata saa ngapi muda wa kutubu? Mungu anataka utubu sasa hivi. Yamkini kuna mtu ninaongea naye ambaye bado anaogelea kwenye dimbwi la dhambi. Ujumbe huu ni wa kwako wewe kaka. Ujumbe huu ni wa kwako wewe dada. Ujumbe huu ni wa kwako wewe baba, wewe mama. Ujumbe huu ni wa kwako. Mungu anataka ugeuke.
Urudie matendo yako ya kwanza. Huyu mwana mpotevu hakuangalia nitapokelewaje. Alichozingatia moyoni mwake, ninarudi kwa baba yangu. Ni bora nikawe mtumwa wa baba yangu kuliko kuwa mtumwa katika nchi za ugeni. Anaamua kurudi kwa baba yake. Na baba yake alivyokuwa mwema, anaamua kumpokea mtoto wake na kumsamehe dhambi zake zote. Tuangalie tena Luka 15 kuanzia ule mstari wa 3. Anasema hivi, mstari wa 3. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, akaenda amtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka begani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja ambaye atubue kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Umeona? Mchungaji ana kondoo wake 100. Kondoo mmoja amepotea, haonekani. Anawaacha hawa 99. Kwa nini anawaacha hawa 99? Anawaacha hawa 99 kwa sababu wako sehemu salama. Tayari wako kwenye zizi. Huyu aliyeluka zizi akaenda huko kuhangaika huko ulimwenguni huko, mchungaji ana hofu na nafsi yake, ana hofu na maisha yake, anajiuliza huyu atarudi salama? Ni bora hawa niwafungie zizini nikamtafute huyu aliyepotea mpaka nimpate. Akishampata wakikamilika wote 100, anakuwa ana furaha kwa sababu idadi aliyopewa kuwachunga imekamilika. Ana hofu ataulizwa, huyu mmoja yuko wapi? Ndivyo hivyo ambavyo ni shangwe mbinguni kwa nafsi moja inapotubu na kuokolewa. Ni shangwe unapompata mtu mmoja tu. Yaani ndio maana ukimhubiria mtu mmoja injili akaokoka, akakubali kuokoka na kugeuka, wewe taji lako liko mbinguni. Kwa sababu umeikomboa nafsi moja ambayo ni ya thamani kubwa sana mbele za Mungu. Kubwa sana mbele za Mungu. Usiache kuwahubiri watu, usiache kukomboa roho za watu, usiache, kwa sababu taji lako liko mbinguni. Ona, anaacha hawa 99 ambao hawana shida ya kuchungwa, hawana shida tena ya kuangaliwa kwa sababu wako katika mikono salama. Anaenda kutafuta hii nafsi iliyopotea. Kwa nini asiwakumbatia hawa 99 akasema huyu mmoja potelea mbali, mwache akafie huko? Lakini hapana, hii moja iliyopotea, hii nafsi ni ya thamani sana mbele za Mungu. Anaenda ili akija amwambie bwana wake aliyempa kazi ya kuchunga, baba, wale ulionipa ni wachunge, sijampoteza hata mmoja. Ulinipa 100, nimerudisha 100, hawa hapa. Kwa sababu ukimpoteza hata mmoja lazima utamtolea hesabu. Kwa nini amepotea? Ilikuwaje? Sasa kulikoni utoe hesabu au kulikoni damu yake idaiwe mikononi mwako, ni heri ukamrudisha huyu aliyepotea, ukamweka kwenye njia sahihi. Unamwona mtu anatenda dhambi, muonye, mkanye, mwambie unafata njia ambayo sio sahihi. Mungu hapendi. Wewe timiza wajibu wako. Kurekebisha atajirekebisha yeye, kutubu atatubu yeye, mradi wewe mkumbushe njia impasayo kuiendea. Tukiangalia mstari wa 8, mstari wa 8 anasema kwamba au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake, jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Bado amekupa mfano. Una shilingi yako 100 au una shilingi yako 1000, imepungua tu shilingi 100, bado 1000 haijakamilika pale.
Bado 1,000 haijakamilika, lazima ile 100 iwepo ili ikamilishe 1,000. Unaanza kuitafuta ile shilingi 100 ili uwe na pesa kamili. Na anapoiona yule mtu anafurahi kwa sababu pesa yake kamili sasa imekamilika, sasa inaweza kuitwa 1,000. Imekamilika. Vivyo hivyo malaika wanapoona idadi ya watu ambao walikuwa wameokoka, walikuwa wameishika kweli, wakaanguka, malaika wanahuzunika. Lakini hawa watu wanapokumbuka kutubu, malaika wanafurahi kwa sababu wamerudi tena kwenye nafasi zao, wamerudi kukamilisha idadi ambayo Mungu alikuwa anaitaka. Malaika wanashangilia. Kumbe wewe unapoanguka, malaika wanahuzunika. Mbinguni kunakuwa kuna kilio, mbinguni kunakuwa kuna huzuni kwa ajili tu ya wewe mtu mmoja, kwa ajili yako tu kweli. Kwa nini unashindwa kuithamini nafsi yako? Halafu mbinguni kumbe wewe ni wa thamani kubwa mno mno mno. Yesu analia kwa ajili ya nafsi yako wewe. Hebu basi mfute machozi huyu Yesu kwa kutubu dhambi zako, na ukusudie kutoka ndani ya moyo wako kuziacha, na ukusudie kabisa kugeuka, na ujutie kabisa kwamba sitaki tena kutembea katika mfumo wa dhambi. Hebu muahidi Mungu, alafu uone vile Mungu ambavyo atakuthamini, alafu uone vile Mungu ambavyo atakukumbatia, alafu uone vile Mungu ambavyo atatenda mambo makuu kwako, kwa sababu umekubali kugeuka, kwa sababu umekubali kuacha njia zako mbaya, Kwa sababu umekubali kumrudia Mungu. Leo tunadili na Luka tu. Hem, tuangalie tena Luka mstari wa 13, sura ya 13, ule mstari wa 34, sura ya 13 mstari wa 34 anasema kwamba, mstari wa 34, Luka 13:34 anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, walakini hamkutaka. Amina. Amina. Nitasoma tena. Anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Mstari wa 35, angalieni mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bado Bwana anakutolea mfano wa Yerusalemu. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya na kuwakumbatia kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake. Kwa nini kuku huwa anawaficha watoto wake chini ya mbawa zake? Anawaficha chini ya mbawa zake kwa sababu anajua kuna mwewe. Kuna yule muovu anawavizia, yule muovu anawazingira, yule muovu hachezi mbali. Kuku akishatotosoa vifaranga vyake, mwewe hawachezi mbali, vicheche hawachezi mbali, wanakuwa wanazengea zengea ili kuku akiacha tu vifaranga vyake wapate kuwanyakua. Ndivyo Yesu anakwambia, Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi natuma manabii kwenu mnawaua? Mara ngapi natuma manabii kwenu mnawapiga kwa mawe? Mara ngapi nimetaka kuwakumbatia, niwaweke karibu yangu, niwatunze, niwafiche na yule muovu, lakini mmekataa. Mmegeuka mkazifuata njia zenu mbaya. Mmegeuka mkamwasi Mungu. Sasa njia mlizoziendea sio njia sahihi. Huko mlikoenda kuna dubu, kuna chui, kuna simba, watawalalua. Kwa sababu mmetoka katika uzio, Mmetoka katika boma, mmeamua msambae, kila mmoja amepita njia yake. Nani atakayewahurumia huko mkikutana na hatari?
Ndio maana kuku anawakumbatia watoto wake, anawaficha chini ya mbawa zake. Anaogopa kwa sababu yule muovu yupo, mwewe yupo, anazengea zengea, anyakue kifaranga kimoja. Na akishakinyakua nini kinatokea? Ni kumuua yule kifaranga. Idadi ya hawa kuku wanapungua. Nafsi yako ikishakufa inaenda wapi? Rudi kwa Yesu ili akukumbatie. Rudi kwa Yesu akufiche kwenye mbawa zake, ili hata yule muovu asipate nafasi ya kupenya akakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu analia. Analia. Analia anapoona anatuma wajumbe Yerusalemu, lakini Yerusalemu haitaki kukubadilika. Haitaki kubadilika. Inatumiwa wajumbe na bado wanawakamata wale wajumbe, wanawafyekelea mbali. Hawataki kusikiliza, hawataki kugeuka, hawataki kubadilika, hawataki kuacha njia zao mbaya. Sasa sio tu Yerusalemu. Leo hii Yerusalemu ni wewe unayesikiliza ujumbe huu ambao Mungu anataka kukukumbatia wewe, hutaki. Unamwambia mimi nimeshakuwa mkubwa, nitajiongoza mwenyewe. Sihitaji uongozi wako Baba. Niache niwe huru. Niache, hii ndo dunia ambayo tunataka tu enjoy. Watu wanasema wanataka wa enjoy. Una enjoy maisha? Enjoy. Halafu siku ya mwisho utaona ulichokuwa unakifurahia. Utaona. Utaona ulichokuwa unakifurahia kitakupeleka kwenye mwisho gani. Yesu anakuambia badilika. Rudi kwa Yesu akukumbatie kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake. Rudi kwa Yesu akufiche kwenye mbawa zake, utakuwa salama kuliko huko unakotaka kwenda kujichunga mwenyewe. Hutaweza kwa sababu kuna wanyama wakali nje. Wapo wameacha meno yao na makucha yao kwa ajili ya kukulalua na kukuchanachana na kukumeza. Hautakuwa na msaada. Tuangalie andiko la mwisho tumalizie. Luka hiyo hiyo 12:47 48. 12:47 anasema kwamba na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yale, atapigwa sana. Shu, umeelewa hii? Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Umenielewa? Yaani wewe ambaye umejua namna ya kuenenda katika njia za Mungu, halafu hutaki kwenda katika njia za Mungu. Wewe ambaye umeshasikia mahubiri yanahubiri, acha hiki, acha hiki, acha mapambo, acha suruali, acha hiki, umeshasikia na maandiko yamkini umesoma, umeyasikia, halafu hutaki kuacha, unaambiwa kwamba unastahili mapigo makubwa. Atapigwa sana, mapigo yako wewe yatakuwa makubwa kwa sababu umeshasikia injili ikikukataza baadhi ya mambo. Umeshahubiriwa ukiambiwa acha hiki, acha hiki, umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana tu na mapambo, umeng'ang'ana tu na masuruali, umeng'ang'ana tu na mawigi, umeng'ang'ana na makeup, umeng'ang'ana na kucha, umeng'ang'ana na rangi za kucha, umeng'ang'ana na makope bandia, umeng'ang'ana na kuongeza makalio, umeng'ang'ana na kufanya nini sijui. Hey, bora usingeyasikia haya. Bora usingefungua hii sauti ukaisikiliza. Bora usingewasikiliza watumishi wengine wa Mungu ambao wametumwa kwa ajili ya kuleta maonyo. Halafu wewe ukatupa mkono wako mbali ukasema potelea mbali, ninaendelea. Endelea. Endelea. Sauti za watu wengi zitakuja kukuhukumu. Utaambiwa ulimsikiliza huyu mtumishi, kwa nini hukubadilika? Ulimsikiliza huyu, kwa nini hukubadilika? Ulisikia huyu akipiga kelele, kwa nini hukubadilika? Ni aheri usiisikilize hii sauti. Aheri usiisikilize, lakini bado hata usipoisikiliza unaambiwa hivi, na yule asiyejua naye amefanya astahilio mapigo atapigwa kidogo. Bado utapigwa. Bado utapigwa tu. Hata kama umefanya ukasema hivi, mimi sikujua kama hii ni dhambi, bado utapigwa. Pigo lako litakuwa kidogo, sio sawa na yule aliyesikia, lakini pigo ni pigo, utapata pigo. Pigo ni pigo, utapata pigo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati za mwisho injili itahubiriwa dunia nzima, ili asiwepo mtu anayesema kwamba mimi sikusikia.
Usiseme hukusikia. Utapata hata fununu kidogo tu kumuhusu huyu Yesu, hiyo hiyo fununu itakuhukumu, neno litakuhukumu. Kwa hiyo mpendwa, ninaomba ubadilike. Unaposikia sauti hii, kuna mmoja tu ambaye Bwana ametaka leo aiokoe nafsi yake, ambaye anaona bado anaendelea na mchezo wake. Leo ametubu, kesho anaanguka. Leo ametubu, kesho anaanguka. Endelea kujiangusha, endelea kujiangusha tu, halafu hutaki kusimama kwa miguu yako uanze kumtafuta Mungu. Siku ya siku utakutwa umeanguka na usiinuke tena, ukawa ndio mwisho wako na safari yako ya kwenda kujibu mashtaka. My dear, amka. Unapoisikia hii sauti, acha matendo yako maovu. Ng'oa hizo kope kwenye macho yako, futa hayo marangi yako ya kucha, ng'oa hizo kucha bandia, toa hiyo suruali yako kachome moto, toa hilo wigi lako, futa hiyo makeup katika mwili wako. Acha maisha ya uasherati, acha uongo, acha ubadhilifu, acha kula rushwa. Mambo ni mengi. Mungu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo limeishia hapa. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa nguvu na mamlaka. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Baba umepeleka kwa watoto wako kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutumia kinywa changu kwa ajili ya kupeleka mafundisho kwa watu hawa. Na waombea wale wote watakaosikiliza ujumbe huu. Mungu Roho Mtakatifu wasaidie, wabadilishe, kwa sababu wengine hawawezi kubadilika kwa wao kama wao. Wanahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu yabadilishe. Mungu, ninaomba ukaingilie kati, ubadilishe maisha ya hawa watu, kwa sababu wana thamani kubwa sana mbele zako Bwana. Ninaomba ubadilishe maisha yao, ninaomba ubadilishe mienendo yao, ninaomba ubadilishe tabia zao, ninaomba Baba ukawabadilishe katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika yule adui asipate upenyo wa kuwalalua. Nafunga milango yote ambao wameiacha wazi kwa kujua au kutokujua, na kuruhusu adui kuingilia kati katika maisha yao. Nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, najifunika hata mimi kwa damu ya Yesu. Narudisha mishale yote ya adui irudi ilikotoka katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen.